Hiyo inajulikana Diamond ndio msanii analipwa kuliko wasanii wengine. Unaona msanii mwingine alikuwa Marekani, Diamond analipwa mara 8 zaidi yake. Yaani ile
Baba Levo amekuwa akimzungumzia sana vibaya Harmonize na kusema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye halipwi mshiko mkubwa katika show za Marekani. Lakini Harmonize ameamua kumjibu Baba Levo na kusema kwamba moja kati ya msanii pekee kutokea nchini Tanzania anayelipwa hela ndefu, basi na yeye anaingia. Baba Levo aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee kutokea nchini Tanzania anayelipwa mkwanja mrefu sana hadi kufikia hatua ya kugawa fedha hizo. Harmonize naye ameamua kumjibu kupitia uthibitisho wa video ambayo ameposti kupitia akaunti yake official ya Instagram. Harmonize alionekana dola nyingi sana, huku dola hizo zikiwa dola mia mia, na kuandika maneno ambayo kila mtu alitambua kwamba amemjibu Baba Levo. Ameandika hivi: sio kila time uandike kile ambacho unalipwa. Kawaida mshahara huwa siri, lakini naamini kati ya msanii ambaye nalipwa mkwanja mrefu katika show za nje, basi hata mimi naingia. Angalia kila kitu ambacho nimekiweka watu wanakifahamu, na kila show ambayo naimeposti watu wanaziona, show zikiwa zimejaa VIP na VVP. Sina cha kuongea, ila amini nalipwa hela ndefu kuliko unavyofikiria. Wewe una maoni gani? Hayo ndiyo ambayo Harmonize ameyasema.